Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Huyu anaitwa mtangazaji David Kampista kutokea East Africa Television. Ni miongoni mwa watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo. Sasa ameamua atutofautishe kati ya Simba na Yanga. Nitaomba uzijue tofauti hizo kwa sasa, ukiangalia vikosi ambavyo vimesajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili, dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020 2021. Kwanza moja kwa moja nikwambie kwamba Yanga Sports Club hadi hivi sasa ndo vinara wakiwa na jumla ya alama 45 wakiwa wamecheza michezo 19, huku pia Simba wao wameshikilia namba 2 wakiwa na jumla ya alama 39 wakiwa wamecheza michezo 17. Tofauti ya Yanga na Simba ni alama 6 pekee, lakini pia Simba wana michezo miwili mikononi, kitu kama hicho, na wanatofautiana jumla ya magoli 10, huku Simba wakiwa na magoli 32, Yanga wakiwa na magoli 22. Kwa hiyo kama Simba ikiweza kushinda vile viporo viwili, basi inaweza ikaizidi Yanga tofauti ya magoli, lakini wakiwa wanalingana point. Lakini matokeo yoyote yanawezekana, maana mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kushindwa au kudraw. David Kampista ameposti picha kama inavyoonekana hapo, ni Saido Ntibazonkiza lakini pia na Haruna Niyonzima. Huyu ni shabiki wa Yanga, ameonyesha upendo wa kweli kwenye bajaji yake, kaweka picha ya wachezaji wawili wa Young African. Na chini David Kampista ameandika ujumbe mzito ambao nitaomba nikusomee moja kwa moja. Anasema hivi: tofauti ya Simba na Yanga. Saido Ntibazonkiza ndiye suluhisho pekee katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kwamba Saido Ntibazonkiza ndiye suluhisho pekee katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Ili Yanga ipate mabao inamhitaji Saido apone haraka arejee uwanjani, kinyume na hapo mambo yatakuwa ni magumu sana. Hayo ni maneno sio ya kwangu, ni ya David Kampista na nukuu. Hata mechi dhidi ya Tanzania Prison sare ya bao 1-1 ni nguvu ya ziada ya Saido Ntibazonkiza. Deus Kaseke ndiye mwokozi wa Yanga. Ajabu ni kwamba kuna wachezaji wamesajiliwa kwa fedha nyingi lakini hawafikii hata nusu ya uwezo wa mzawa huyu Nzovwe. Kwamba huyu Deus Kaseke ni mchezaji mzawa, lakini kuna wachezaji Yanga wamesajiliwa kwa pesa kubwa lakini hawafikii nusu ya Deus Kaseke ambaye kwa sasa ndani ya Yanga ndiye kinara, top scorer ndani ya Yanga akiwa na jumla ya magoli 5. Lakini pia tena anaendelea kwa kusema hivi, Yanga haina washambuliaji kama Simba. Yanga haina washambuliaji kama Simba. Meddie Kagere hawezi kucheza mechi tatu bila kufunga. Yanga ina Michael Sarpong ambaye labda mnikumbushe mara ya mwisho kufunga ni lini. Simba ina Chris Mugalu ambaye hawezi kucheza mechi tatu bila kufunga. Yanga ina Waziri Junior, Dita Nchimbi, na wote hawa wanaweza kucheza mechi hata 15 na hawafungi. Simba ina faida ya Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na Luis Miquissone, lakini pia na Bernard Morrison, wote wanafunga. Na Yanga kwa bahati mbaya Yacouba Songne ndiye msaidizi wa Ntibazonkiza na Kaseke. Nilitaka kumsahau John Raphael Bocco Adebayo kwa Simba licha ya majeraha, lakini akirejea anafunika matatizo yote. Yanga ina Fiston Abdulrazak ambaye inasemekana ni mtambo wa mabao ambao hadi sasa bado unaonekana unakutu. Ili Yanga ishindane na Simba yenye washambuliaji wengi wenye uwezo wa kufunga mabao, inawahitaji Ntibazonkiza na Yacouba wawepo kikosini. Vile vile Yanga ilikuwa ina big boot ya Juma Mwambusi katika benchi la ufundi. Nadhani mmenielewa na maanisha nini. Ili utwaa ubingwa unatakiwa kuwa na defense bora, lakini lazima uwe na safu ya ushambuliaji ambayo ikufungie mabao. Saidi KAZE ana kazi nzito sana aise, sijui atafanyaje. Wengi wanasema kwamba hata kocha msaidizi Juma Mwambusi alibusti sana Yanga. Kwa hiyo huenda hii raundi ya pili Yanga Sports Club kukosa kocha msaidizi kama Juma Mwambusi huenda ikawa tatizo ambalo linaweza likakwamisha malengo. Lakini pia kuna watu wengine wanadai kwamba safu ya ushambuliaji ya Yanga bado ina matatizo mengi, kama isipoimarishwa kipindi hiki lawama zitakuwa nyingi, na malengo ya kutoa ubingwa kwa mara ya 28 au pia kutoa ubingwa msimu huu wa 2020 2021 huenda malengo hayo yasitimie, kwa sababu timu ambayo wanashindana nayo mfano Simba ina mastriker hatari ambao wana uwezo wa kufunga, yani kwamba Meddie Kagere acheze mechi tatu bila kufunga au Chris Mugalu acheze mechi tatu bila kufunga. Lakini pia ukiangalia John Raphael Bocco ambaye naye hawezi kucheza mechi hizo zote bila kufunga na sasa hivi yuko katika majeraha. Je, akipona unadhani quality yake itashuka? Lakini pia na wakina Chama ambao wametajwa, wakina Chama, wakina Bernard Morrison na Miquissone, wote bado wanaweza kufunga tukiachana na washambuliaji. Je, kuhusiana na maoni hayo ya huyu David Kampista unahisi yana ukweli ndani yake au ana ushabiki ndani yake? Japo huyu ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka East Africa Television. Share maoni yako kwenye comment, in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.